From Kimilili in Bungoma County, politicians associated with an emerging political alliance dubbed the G7 headed to Kapsowar in Marakwet County for a fundraiser. However, politics dominated the occasion as the leaders expanded on their strategies ahead of next year's presidential contest.
Safari hii hatuwezi kufanya kucheza karata. Tutaunganisha viongozi na watu wa kutoka sehemu zote za taifa letu la Kenya, tutengeneze serikali ambayo itaunganisha Wakenya mwaka ujao. Hatutaki kizaazaa kama iliyotokea mwaka wa 2007 na 2008.
Tumekuwa huko jana, tumesema hata sisi tunaunda nyumba mpya, Ford Kenya mpya inaitwa New Ford Kenya, na hiyo tutashikanisha na UDM na wengine na tuweze kuunda ile meli kubwa itakayokuwa serikali ijayo.
But even as they prepare to square it out with other players in next year's general election, victims of the violence that erupted shortly after the 2007 presidential results were announced continue to languish in camps. Their resettlement has become a major political subject for politicians across the political divide.
Ni aibu kubwa kwamba miaka 3.5 baadaye bado kuna watu katika hema, bado kuna watu katika kambi, na pesa tumeambiwa imetengwa na ardhi iko katika Kenya hii. Kuna wengi wanataka kuuza ardhi yao. Sijui shetani yuko upande gani. Where is the problem?
Vice President Kalonzo Musyoka, who has also been associated with the emerging political alliance, toward Kericho, one of the post-election violence hotspots, and challenged elders from various communities living there to spearhead peace and reconciliation.
We know the attachment we all have as Kenyans to land, and we must really look at these historical issues.
Musyoka, Ruto, Wamalwa, Uhuru Kenyatta, Najib Balala and their political allies are set to hold countrywide tours in what they term a grand march to State House, despite latest opinion poll results indicating that Prime Minister Raila Odinga remains the man to beat in next year's race for the presidency. Francis Gachuri, Citizen Live at 9.